Kilichonisukuma zaidi ni kuona kwanza nafanikiwa, alafu pili nijaribu kuwainua wengine kutoka katika nchi yangu waweze kufanikiwa pia, kwa sababu ilikuwa kama ndoto kufika huku. Kwa hiyo leo hata nikifika nyumbani nikawaambia kwamba tunaweza kucheza Ulaya, nafikiri wengi watakuwa wanaelewa kwa sababu tayari nipo huku. Tofauti na ukiwa unawahamasisha watu wanaweza kwenda kucheza Ulaya wakati wewe mwenyewe uko Tanzania pia. Baada ya kufika kule kukutana na vipindi vigumu vigumu, nikapata kauli mbiu ya haina kufeli. Neno haina kufeli sio kwamba haitofika kipindi labda umeanguka. But haina kufeli ina maana kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, lakini mwisho wa siku lazima uinuke tena na upambane. Hata kama umeanguka mara 100, itafika kipindi mara 101 ndio itakuwa ni yako. Ukiacha mpira ambao nilikuwa nacheza Uswahilini, street football zile, watu wengi walikuwa wanajitokeza kuniambia kwamba una kipaji. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema kwamba una kipaji, lakini vile vile wanakupa mifano ya watu ambao wamepita, kwamba wengi walikuwa wana vipaji lakini leo wako wapi na nini, unaona watu fulani wako hapa na nini. Kwa hiyo unahitaji shule kuliko mpira. Kama ukiangalia kwenye Instagram kuna baadhi ya post ambazo nimejaribu kuzungumzia kidogo kuhusu maisha, kuhusu mafanikio. Sisi wa Tanzania au mimi sikuzaliwa katika neema tu, nimezaliwa leo niko katika neema, niko Ulaya na hapana. Nilipambana, nimehustle, nimejitahidi kuja kufika hapa. Najaribu kuwahamasisha kwamba okay, unaweza kukutana na magumu mengi, lakini mwisho wa siku malengo yako ndio yatakayokufikisha unapotaka kwenda. Kwa sababu nilikuwa na golikipa wangu wa TP Mazembe, Robert Kidiaba. Alikuwa ametoka kuipeleka national team yake kwenye AFCON, I mean wamecheza nusu finali. Alafu tulikuwa wote kwenye TP Mazembe ambayo ikachukua ubingwa. Sikuamini. Yaani nilienda backstage pale, nilitoka kimya nienda nikaipokea na smile vizuri. Nilienda backstage nikapiga kelele kama ungekuwa kimya kama hapa, kila mtu angesikia ukumbini. Nyimbo nyingi za Kitanzania na vile vile kwangu na hizi wanaita Android television, kiasi cha kwamba naweza kuingia YouTube moja kwa moja nikaangalia nyimbo nyingi, nyimbo zote mpya zinazotoka za Kitanzania naingia YouTube na naziangalia. Kwa hiyo ni nadhani niko karibu sana na Utanzania kuliko hata kuwa hapa Ulaya. Wanaposema kwamba maisha nimeyapatia kwa kiasi fulani ni kweli, lakini nia na malengo nadhani hapa ni Genk, hapa sio Barcelona, sio Madrid. Na siku zote ndoto ni kucheza katika vilabu vile vikubwa ambavyo kila siku tulikuwa tunaviangalia, vilabu ambavyo tunavipenda, vilabu ambavyo vina historia kubwa katika soka.